Kwa hivyo concept ya jeshi linolinda nchi na mipaka ya nchi ni concept ya Western Europeans na imekuja ni concept modern concept kabisa. Kwa hivyo swali langu kuwauliza wana CCM wanaosema sisi hatutaki demokrasia, hatutaki demokrasia ya Ulaya huko, sisi tuna demokrasia yenu. Mbona hamna jeshi lenu? Mbona hii concept ya jeshi hamjaweza kuja na concept yenu? Mbona mmeiba concept ya jeshi huko? Concept ya division, ya division of power, okay, state power ni concept iliyotoka Western Europe na alokuja nayo ni Montesquieu, okay, ndio alokuja na hiyo concept, na hii concept imekuja very recently, ni ina miaka 300 tu.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo mbona mnatudanganya kwamba kuna separation of powers? Mmetengeneza bunge, mmekubali kuwe na bunge, mnakubali kuwe na mahakama, mnakubali kuwe na raisi.
Ndio.
Hata raisi ni concept, modern concept, hii concept ya kuwa na raisi. Halafu mnasema kwamba hamtaki kukopi hizi concepts za Western Europe. System nzima ni copy ya hizi concepts. Tofauti ni hili, wamezichukua hizi concepts wamezibadilisha ili kutengeneza udikteta. Tumeelewana eh? Kwa hivyo hawajafata mifumo ipasavyo, wamebeba kidogo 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 ili waweze kucontrol, kuwe na kama camouflage kwamba kweli tuna separation of power, lakini ukitizama, ukichunguza kidogo tu unaona kwamba hakuna separation of powers.
Ndio.
Wanasema tuna demokrasia yetu, hakuna demokrasia kwa sababu systems walioziweka hazifuati matakwa ya demokrasia. Kwa hivyo nakubaliana kabisa na Tobias kwamba demokrasia ina principles zake, na hizi principles hazina rangi, hazina ukabila, hazina ukanda, hazina udini. Ni principles zilokuwa universally applicable. Na kama mnataka kuweka mfumo wa kidemokrasia, hizi principles lazima ziheshimiwe. Kama hamuziheshimu hizi principles, mtakuwa mnaweka mfumo wa kidikteta, lakini mnadanganya wananchi kwamba mna demokrasia, kwa sababu demokrasia ina principles zake lazima ziheshimiwe. Na Tanzania hizi principles haziheshimiwi kisheria, haziheshimiwi kimamlaka au kiutamaduni. Kwa hivyo kwa hilo tusidanganyane kabisa, tujue, tukae, tuseme ukweli kwamba kuna mfumo wetu sio wa kidemokrasia, mfumo wetu ni wa kidikteta, na ndio maana Nyerere alithubutu kusema mimi kwa mfumo huo ningetaka kuwa dikteta, ningeweza kuwa dikteta. Alikuwa anajihami of course, lakini kasema mfumo ni wa kidikteta, na mfumo wenyewe kaweka nani? Yeye mwenyewe. Lini? 1977 tulivyopata katiba, yeye na CCM, and by the time alikuwa chairman of CCM, tulivyopata katiba ya iliyokuwa inatuendesha mpaka leo hii, inatupa dhiki, shida, matatizo. Tumekaa tunadumaa kama nchi, tunadumaa, hatuwezi kudevelop economically, hatuwezi kudevelop psychologically.
Ndio.
Tuna nchi iliyokuwa imejaa watu waoga. Watu, ukiwa na nchi yenye watu waoga, hata kuchukua risk kufanya business watu wanaogopa, right? So kila nikitizama naona kwamba okay, kuna msemo wa Kiingereza unasema there is more than one way to skin a cat.
Ndio.
Kuna namna nyingi ya kumchuna ngozi paka, hakuna namna moja tu ya kumchuna ngozi paka. So nimekaa nimetizama nikaona There is another way. Maybe ACT wanajaribu another route kwamba okay, wacha tukupeni legitimacy, tuone kama hii legitimacy mtaidharau au mtaiheshimu, na kama hamheshimu tunaweza kuiondoa legitimacy yenu kwa kutoka, ku walk out of the government of national unity. And then the question becomes, how important is legitimacy to the CCM government? Is it important enough for them to agree to have a commission ya kutizama wote waliojeruhiwa wakati wa elections za 2020? Is it important enough for them kuwalipa watu walioumizwa compensation? Is legitimacy important enough for them kuhakikisha kwamba hakuna impunity, wale wanajeshi waliofanya hivyo au commanders wa wanajeshi waliotoa amri hizo wanachukuliwa hatua, polisi, watu wa polisi waliofanya vitendo vile wanachukuliwa hatua, na ili tuhakikishe kwamba haitokei tena? Is legitimacy to Hussein Mwinyi's government that important kwamba watahakikisha hivi vitu vinatokea? Na pia is legitimacy important enough for them kuhakikisha kwamba tuna Electoral Commission iliyokuwa, tume ya uchaguzi iliyokuwa huru? So these are the questions that one must ask. Kwa hivyo nasubiri, naona, natizama kama tutapata hivyo vitu, na kama hatujapata, kama ACT wataendelea kuwa part and parcel ya kuwapa serikali iliyokuwa imeonyesha dhulma legitimacy, au wataamua ku walk out. So as I said, I'm very open to ideas.
Open mind.
Pardon?
I say open minded, yeah. Ndio umesema sasa hivi.
I'm very open-minded. I'm very open-minded and I'm open to different ideas. Umenielewa? And I'm trying to look at it from an intellectual perspective that actually you can get what you want.
Ndio.
Unaweza kupata unachokitaka in different ways. Unaweza kukipata kwa kutumia gongo kama Job Ndugai alivyompiga mwenzake wakati wa uchaguzi, au unaweza kupata kwa kutumia carrot, kutumia karoti,
Yani. Kwa kuzawadi.
kama alivyofanya nani huyu anaitwa Tulia Ackson alivyosimama mbele ya rais akamwambia rais, wewe ndio utakuwa juu ya kila mtu, hata juu ya bunge, wewe ndio juu ya kila kitu. Na yeye akapata uspika.
Ndio.
Kwa hivyo
Yeah.
kuna different ways of approaching these issues.
Ni kweli.
So that is my take. There are different ways of approaching these issues. Let's just hope ukiamua kwamba unataka kitu kwa kutumia carrot, kama hukipati, unaweza ile carrot kumnyang'anya yule mtu. Sidhani kwamba Tulia ataweza kumnyang'anya carrot Samia Suluhu Hassan, lakini let's hope ACT Wazalendo wataweza, kama Hussein Mwinyi hafanyi anavyotakiwa kuwafanyia Wazanzibari kuhusu haki zao za msingi. I hope ACT wataweza kumnyang'anya ile carrot, na ile carrot ni carrot ya legitimacy.